Listi ya wasanii wanaowania tuzo za Grammy kwa mwaka 2025 ni kama tayari zimekwisha kutangaza mara baada ya wao kutangaza kwamba bana, leo Novemba 8 mwaka 2024 basi itatoka listi ya wasanii wanaowania tuzo za muziki wa Grammy duniani. Umeona bana, kwa hiyo tayari listi imekwisha kutoka na nitaenda pia kukutajia baadhi ya wasanii ambao wameingia katika kategori hizi ambazo bana Grammy wameweza kuzitoa. Lakini bad news ni kwamba msanii wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania Diamond Platnumz hajafanikiwa labda kuingia ama kutajwa katika zile listi za wasanii ambao wanawania tuzo za muziki wa Grammy duniani. Kwa hiyo ni kama imebua simanzi kwa mashabiki wa muziki na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia kwenye comment nimeona baadhi ya comment nyingi sana, especially kupitia comment ya mtangazaji kutokea pale Wasafi, namzungumzia Lil Ommy. By the way, pia kwa upande wake amefunguka kwa machungu zaidi, so nitakuja pia kusomea baadhi ya maoni ya mashabiki mara baada ya tuzo hizi kuweza kutangazwa. Sasa niende direct kwa kile ambacho kinaendelea sasa kwenye Best African Music Performance. Kwenye list ametajwa Yemi Alade ambapo ameingia kwa mara ya kwanza kutokea Afrika mara na ngoma yake ya Tomorrow, lakini pia Asha K pamoja na Wizkid ngoma inaitwa MMS, lakini pia Chris Brown pamoja na Davido ngoma inaitwa Sensational by the way, lakini pia Burna Boy ameingia na ngoma ya Higher, lakini pia Tems ameingia na Love Me Jeje unaona bana. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha Best African Music Performance. Kwa hiyo katika Best R&B Performance tumemwona mtu kama Guidance umeona bana na ngoma inaitwa Jenek, lakini pia kuna Residential ambayo ni Chris Brown Here We Go, lakini pia ni ngoma ya Coco Jones umeona bana, lakini pia kuna ngoma ya Made For Me ambayo ni live on BT umeona bana, mtu mzima anaitwa Min Long umeona bana, pamoja na Satan ya SZA. Hii ni katika kipengele cha Best R&B Performance. Sasa ukija kwenye upande wa Best R&B Album tumeona 1111 Deluxe ya mtu mzima Breeze Chris Brown, lakini pia kuna Vantablack ya Lala umeona bana, lakini pia kuna Revenge ya Man Long, lakini pia kuna Algorithm ya Lucky Dane umeona bana, pamoja na Coming Home ya mtu mzima Asha. Lakini pia kwenye upande wa Best New Artist tumemwona mtu kama Benson Boone ameingia hapa, kuna Sabrina Carpenter umeona bana, kuna mtu kama Doechii, lakini pia kuna mtu kama Khruangbin, lakini pia kuna mtu kama Rain, kuna mtu kama Chappell Roan, lakini pia kuna mtu kama Shaboozey umeona bana, pamoja na Teddy Swims. So hao ndio watu wameingia katika kipengele cha Best New Artist. Lakini pia kwenye kipengele cha Album of the Year kuna New Blue Sun ya mtu mzima Andre, lakini pia kuna Cowboy Carter ya Beyonce, lakini pia kuna Sean Sweet ya Sabrina Carpenter, lakini kuna Brat ya Charli XCX umeona bana, kuna mtu kama Giselle Volume 4 ambaye alikuwa ni ya Jack Kayla, lakini pia kuna Hit Me Hard na Soft ambaye ameimba Billie Eilish umeona bana, lakini kuna Chappell Roan The Rise and Fall of the Midwest Princess ambayo hii ilikuwa mtu mzima namzungumzia Chappell Roan ambayo ilikuwa ni album of the year na yenyewe pia imeingia kwenye kipengele cha Grammy kuwania 2025. Yani ya Taylor Swift ambayo inaitwa Poets Department. Hii ni miongoni mwa album pia ambayo imeweza kuchaguliwa kuwania tuzo hizi za Grammy kwa mwaka 2025. So pia bila kusahau kwenye kipengele cha Country Album tumeona Cowboy Carter ya Beyonce imeingia, kuna F1 Trillion ya mtu mzima Post Malone, lakini pia kuna Deeper Well ya Casses umeona bana, lakini pia kuna Higher ya Chris Stapleton umeona bana, pamoja na ya mwisho ni Worldwide ya Lainey Wilson. So tovuti ya Recording Academy Grammy imeweka listi kamili wasanii ambao wanawania tuzo hizi za 67 ambazo zitatolewa mwakani mwaka 2025 nchini Marekani. So hii ni kwa mujibu wa tovuti ya Grammy ambapo wameweza kutangaza. Sasa nicheki na maoni ambayo yameweza kuachiliwa mara baada ya listi hii kuweza kutoka. Ya kwanza kabisa kupitia page ya Wasafi TV pale. Yes, nimeona hii story, nimemwona mtu mzima kama Lil Ommy ambapo yeye alikuja na kucomment na kusema kwamba waende zao hao na kila mwaka ni hao hao tu. Ina maana pia Afrika nzima wao wanajua Nigeria tu. Asake amefanyia maajabu gani? Unaona bana, Tems amefanyia nini? Burna Boy kafanyia kitu gani safari na Yemi Alade? So Grammy inapoteza mvuto kipindi cha miaka hii. Grammy haionyeshi kubeba nchi zingine ambazo za Afrika ambazo zimekuwa zinafanya vizuri pia kwenye music. Angalia pia Tanzania ilivyokiamsha hapa kati, angalia pia South Africa wana madude kibao, lakini hakuna nomination hata moja. Recording Academy akawa amewatagi pale kama Disney 5 wamekataa. Kuna mtu kama Kanti nimeona amekuja akasema kwamba bada tuende kwenye page yao tukatukane, umeona bana kwamba amechukizwa pia na hiki ambacho kimetokea. Kuna mtu anaitwa Giles nimeona Simba la Masimba Dangote yuko wapi? Grammy sio maandazi. Umeona bana, huyu ni miongoni mwa watu ambao ameonyesha. Kuna mtu anasema kwamba Tyler 8 submission 0 nomination, so ni miongoni mwa comment pia ambazo zipo. Lakini pia kuna baadhi ya wengine amesema kwamba yani Commerce Tishwala Bam na Komasava wamezipiga chini. Umeona bana, na Kumbuka pia ni baadhi ya ngoma ambazo zimefanikiwa pia kufanya vizuri. Anasema kwa hiyo Komasava yetu wameichukuliaje? Ngoja tusubiri. Kuna wengine pia anasema kwamba hiyo best performance ese ya Komasava kila kitu kona haiko nominee, halafu hiyo ya Yemi Alade nani anaijua ese, it's not fair. Kwa hiyo ni baadhi ya mashabiki pia wameonyesha kuchukizwa ama kutokupendezwa na hiki ambacho bana Grammy wameweza kutoa. Bana, mtazamo wako ni upi mara baada bana ya list hizi kuweza kutoka kwa wasanii ambao wanawania tuzo za Grammy kuweza kutangazwa? Yes, maoni yako ni yapi? Hebu share na mimi kupitia sehemu ya comment, I mean comment section. Pia usiache kunifollow pa Instagram, natumia logo ya mtaa.